Double eight. Yes. Once again.
Mara nyingi mazoezi mabondia wanafanya gym, lakini leo tumekuona pembezoni mwa bahari. Tungependa kujua sababu ni nini, na tunafahamu tunaelekea Morogoro.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu niko fiti. Mimi kila siku nimeamua kuja kufanya mazoezi huku ufuko wa bahari kwa sababu kujiandaa. Kwanza ningependa namshukuru Mungu, mheshimiwa wangu Saidi Kimbeo, mheshimiwa Mikese, mheshimiwa diwani kanieka kambi, kaniandaa sana kijana wake, na mechi ngumu tarehe 25 mwezi wa 10 napigana na bondia anatokea Morogoro, Ayubu Mwankena. Napenda kumwambia tu Ayubu Mwankena ajiandae, yuko fiti, ajiandae sana. Mimi niko fiti kama chuma. Napenda kuambia tu wapenzi mashabiki wasikose siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 kuja kuangalia Habibu Pengo. Nimekuja nini? Nimekuja kivingine sasa hivi. Kwanza namshukuru Mungu, nipo katika usimamizi mzuri, nimerudi kwa baba yangu kocha wangu Haji Ngoso. Namshukuru Mungu kanipokea kijana wake, kasikiliza mpaka sasa hivi tunafanya kazi. Kwa hiyo napenda kuambia tu mashabiki zangu, wapenzi wa ngumi, waje siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 waje kuona Habibu Pengo nimekuja na jambo gani. Nimekuja na jambo jipya kabisa. Hilo jambo jipya ndo litakuja kuhakikishia Watanzania kwamba mimi ni nani Habibu Pengo.
Amedai wewe hujawahi kupigwa, ila safari hii ndo ataenda kuonyesha wale ambao waliocheza nao jinsi gani ya Habibu Pengo anavyopigwa. Kuna ukweli?
Hayo maneno tu hata katika kanga yapo. Mimi sijaona uwezo aliokuwa nao Bwana Mwankena wa kunipiga mimi. Nguvu zake, kila mtu ana nguvu, tutaenda kuoneshana siku hiyo ya tarehe 25. Sema mimi namwambia Ayubu Mwankena ajiandae, asitegemee kama mechi rahisi, mechi ngumu sana kwake.
Amesema KO anaiona vipi? Unamwambiaje?
KO vigumu sana. Mimi sijai kupigwa bongo KO hapa, na sijaona bondia bongo wa kunipiga KO hapa, hakuna kabisa.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuelekea homa ya SGR?
Hakuna, nafanya sana mazoezi mpaka sasa hivi wenyewe nimeacha kila kitu, nafanya mazoezi. Kwanza nashukuru Mungu nipo katika usimamizi mzuri wa kocha wangu Haji Ngoso, nimerudi kwa babangu, niko fiti kama chuma. Napenda kuambia tu wapenzi mashabiki waje siku ya tarehe 25 waje kuona Habibu Pengo na jambo gani nimeliandaa jipya
Anakutizama hapo, unamwambia nini kuelekea hiyo tarehe 25 Morogoro, homa ya SGR?
Mimi napenda tu kuambia mashabiki zangu waje siku ya tarehe 25 waje kuona Habibu Pengo na jambo jipya. Kwanza sasa hivi nimepanda kilo, nachezea kilo 66. Nimewafuata wenye kilo hizo kilo 66 na vipolo vingi sana nyuma vilipita. Kwa hiyo namtaka huyu Mwankena, nikimpiga Mwankena kuna vipolo vingine mbele yangu vitakuja, najua tu.
Shukran. Shtuka kuoneni nyinyi mkiwa huko pembezoni mwa bahari na sio tena gym. Sababu ni ipi? Tukianza na majina.
Kwanza na majina yangu matatu naitwa Haji Ngoso, lakini almaarufu kabisa la michezo naitwa Ngoso Uwezo. Ngoso Uwezo, na nimepewa jina hili la Ngoso Uwezo kwa sababu tu ya kuweza kumudu namna ya kuwafanya mabondia afikie malengo. Ndio maana watu wakanipa hilo jina la Ngoso Uwezo. Nadhani Habibu ni bondia wangu toka zama hizo. Mimi ndo nilomtrain Habibu kuwa bondia. Watu wote wanajua Tanzania nzima. Mimi niwaambie tu bondia amerudi kwangu. Amerudi kwangu kwenda kuifuata mechi ya tarehe 26 na tarehe 25 na mechi zingine ambazo zitatokea mbele. Mimi niwaambie tu uwezo wangu mkubwa, lakini naujua mimi mwenyewe. Uwezo wangu mkubwa naujua mimi mwenyewe. Watu wengi wanajifanya hawajui, lakini wanajua kwamba nini nachokifanya kupitia mabondia wangu. Na niwaambie tu kwamba waone kitu kipya. Tumekuja leo beach kufanya mazoezi kwa sababu ya kutengeneza miguu, lakini vile vile kutengeneza stamina ya kuweza kumudu mchezo wa tarehe 25, kwa maana basi ya kutembea, kubobbing, kupiga speed punch na vitu vingine. Mimi niwaambie tu kwamba tunakuja kivingine sasa. Mtamwona Habibu Pengo mpya, sio yule aliocheza na Halmashauri. Niwaambie kwamba watu wananijua vizuri kwamba nikimsimamia bondia namsimamia kweli kweli kwenye vitu ambavyo mimi naviweza. Kwa hiyo waamini kwamba kupata matokeo mazuri kutokea kwa bondia wao Habibu Pengo. Huyu fighter, huyu ni bondia ambaye fighter na ni bondia ambaye ameweka historia ya kuwa bondia mvumilivu, lakini aliweka historia ya kuwa bondia anayependwa na watu.
Mikoani huko, yani mikoani huwezi bondia mechi ikachezwa ukaambia kuna mechi afu Habibu Pengo asiwepo, atakuuliza Habibu Pengo yupo? Kwa maana kumuona ujasiri wake na uvumilivu wake kwenye ring, ni ana sifa zote za kibondia. Kwa hiyo tunamalizia tu vitu vingine tu hapa na pale, ili mradi kwenda kumpiga vizuri Ayubu Mwankina. Na wajua mabondia wote Tanzania udhaifu wao na ubora wao. Ajikaze. Tunakuja Morogoro tarehe 25, ajikaze Ayubu. Ananijua namjua. Anajua mechi ya mwisho tulikuwepo wapi na mimi nilikuwa nani upande wake. Kwa hiyo ajue kwamba udhaifu wake najua, sehemu ya kupiga kukaa najua. Kwa hiyo ajipange vizuri. Tunakuja tarehe 25 Morogoro kuja kugeuza, kupindua meza. Haya, asanteni sana.